Naam, imetimia saa 12 kamili za jioni. Hii ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo jioni ya leo ni pamoja na serikali kupitia Wizara ya Afya imesema watu 76 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Askari mmoja mstaafu wa jeshi la polisi nchini amejiua kwa kujinyonga bafuni kwake kwa kutumia waya wa pasi. Na mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus ana uhakika wa kuiongoza taasisi hiyo kwa muhula wa pili baada ya kupigiwa kura ya siri. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa siku 7 kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kuchunguza na kuwabaini watu waliofanya tukio la mauaji ya watu watano wa familia moja. Dr. Mpango ametoa maagizo hayo wakati alipotembelea nyumbani kwa marehemu hao huko kijiji cha Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma. Amesema amesikitishwa na kitendo cha mauaji ya familia hiyo licha ya kuwepo kwa majirani wengi wanaozunguka eneo hilo. Pamoja na hayo, makamu wa rais amewasilisha rambirambi kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa familia hiyo iliyopoteza watu watano na kuwaeleza kwamba rais ametoa pole na amesikitishwa na mauaji hayo. Kilimanjaro. Askari mmoja mstaafu wa jeshi la polisi nchini aliyefahamika kwa jina la Omari Charema Msangi amejiua kwa kujinyonga bafuni kwake kwa kutumia waya wa pasi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Januari 25 mwaka huu, akisema bado wanaendelea na uchunguzi na kubaini chanzo cha kujinyonga kwa mstaafu huyo. Tukio la kujinyonga mstaafu huyo limetokea kwenye nyumba aliyokuwa akiishi eneo la Kiboriloni, manispaa ya Moshi, ambapo mwili wa mstaafu huyo umechukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa ya KCMC. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kurejeshwa kwa mashirikiano mapya baina ya nchi ya Ujerumani na Zanzibar utapelekea Zanzibar kunufaika katika huduma mbalimbali hususan za kijamii na kusaidia ukuaji wa uchumi wa nchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati wa hafla maalum ya kurejesha uhusiano baina ya Zanzibar na nchi ya Ujerumani iliyositishwa kwa mwaka 2015 kutokana na sababu mbalimbali zilizojitokeza kwa wakati huo.
Nayo ni kwamba tumekutana leo hapa kwa kazi mbili kuu. Ya kwanza, tunaitangazia dunia kwamba Ujerumani na Zanzibar sasa tumerudisha ushirikiano wa kimaendeleo rasmi. La pili ni kuitangazia dunia vile vile kwamba sio kwamba tumerudisha kwa maneno, tayari tuna mpango wa ushirikiano wa project ambazo tumeshakubaliana nao na leo hii tuko hapa kama tulivyosikia. Kwa hivyo mimi jukumu langu leo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kutoa shukrani. Natoa shukrani kwa nchi ya Ujerumani, natoa shukrani kwa uongozi wa ubalozi, balozi mwenyewe pamoja na timu yake yote hii kwa kazi kubwa walioifanya. Kama mlivyosikia walivyozungumza, katika kipindi kifupi sana tumeweza kufika hatua nzuri sana. Asanteni sana.
Dodoma. Madereva wa daladala zinazotumia kituo cha Sabasaba jijini Dodoma wamegoma kupeleka magari katika kituo hicho kutokana na kujaa kwa tope zilizosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Mapema asubuhi, madereva wa daladala hizo walihamishia magari yao katika eneo la Bohari ambapo magari hayo yalipakia na kupeleka abiria, lakini kulikuwa hakuna daladala zilizokuwa zikirejea kituoni hapo. Hatua hii imesababisha msongamano wa watu katika kituo hicho, huku wengine wakiamua kupanda bajaji na pikipiki zilizokuwa zimeegeshwa katika eneo hilo la Bohari karibu na stendi ya mabasi ya Kimbiginyo. Singida. Mkurugenzi wa manispaa ya Singida Zefrini Lubuva amesema shutuma zilizotolewa na halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Singida dhidi yake kuhusu kuwadharau viongozi wa chama na serikali sio za kweli, huku akiwahimiza viongozi kushirikiana pamoja kuchochea maendeleo ya halmashauri hiyo. Akizungumza na Wasafi Habari kando ya baraza la madiwani ambalo limeketi kujadili mapitio ya utekelezaji wa bajeti, mkurugenzi huyo pamoja na mambo mengine amesema kama kuna mahala hakueleweka, milango ya ofisi yake ipo wazi kwa ajili ya ufafanuzi. Kauli ya mkurugenzi huyo inakuja kufuatia shutuma zilizoibuliwa mwishoni mwa juma lililopita kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Singida kwamba amekuwa akiwadharau viongozi wa serikali na wale wa chama hicho. Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema watu 76 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Kati ya vifo hivyo 73 viliwahusisha wagonjwa ambao hawakuchanja. Amesema watu 3147 walilazwa hospitalini kutokana na ugonjwa huo kati ya Septemba 2021 mpaka Januari 23 mwaka huu, ambapo kati yao 2990 sawa na asilimia 95 walikuwa hawajachanja. Waziri Ummy amesema hayo akibainisha kuwa wagonjwa waliokuwa mahututi katika vyumba vya uangalizi maalum kwa siku ya Januari 23 mwaka huu walikuwa 31, kati yao 30 walikuwa hawajachanja. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amebainisha hayo wakati akipokea dozi 800,000 za chanjo ya Uviko 19 aina ya Sinopharm kutoka serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, ambapo pia amemwagiza mganga mkuu wa serikali kutoa takwimu kila wiki za ugonjwa huo.
Mapokezi ya chanjo hizi za leo, ndugu wanahabari, yanafanya jumla ya chanjo tulizozipokea nchini tangu tuanze kutoa chanjo dhidi ya Uviko 19 hadi sasa kuwa ni dozi 8,821,210, zikijumuisha chanjo hii aina ya Sinopharm ambayo nyingine ndio ile inaitwa JJ Janssen, Moderna na Pfizer, ambazo zinatosha kuchanja jumla ya Watanzania 5,082,380. Kwa sasa tumepokea jumla ya dozi 8,822,210 ambazo zingeweza kuchanja au zinatosha kuchanja wananchi 5,082,380.
Mara. Jeshi la polisi mkoani Mara linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za mauaji ya Bi Kizee mkazi wa kijiji cha Rigicha wilayani Serengeti, Wankuru Mwita mwenye umri wa miaka 88, huku chanzo cha mauaji hayo kikidaiwa kuwa ni imani za kishirikina. Miongoni mwa watuhumiwa wanaoshikiliwa kuhusiana na tukio hilo lililotokea Januari 15 mwaka huu ni mke wa mtoto wa marehemu pamoja na waganga wawili wa kienyeji. Kamanda polisi mkoani Mara Longinas Siburushwa amesema kuwa watu hao wanatuhumiwa kumuua kwa kumkatakata kwa mapanga mwanamke huyo wakimtuhumu kuloga watoto. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Geneva. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus anauhakika kuiongoza taasisi hiyo kwa muhula wa pili baada ya kupigiwa kura inayomfanya kuwa mtu pekee atakayegombea katika uchaguzi wa wadhifa huo mwezi Mei. Kiongozi huyo wa kwanza Mwafrika wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ameshukuru kwa uungwaji mkono alioupata baada ya bodi ya utendaji wa WHO kupiga kura ya siri iliyoidhinisha uteuzi wake wa kuwa mgombea pekee wa wadhifa huo. Tedros, mmoja wa viongozi waliogonga vichwa vya habari katika mapambano ya kimataifa dhidi ya janga la Uviko 19, amekiri kuwa muhula wake wa kwanza wa miaka 5 ulikuwa na changamoto na mgumu, na akasema ni heshima kubwa kupewa fursa ya kuendelea kupambana. Ouagadougou. Wafuasi wa utawala mpya wa kijeshi nchini Burkina Faso wamefanya maandamano kuunga mkono kuondolewa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Christian Kabore. Maafisa wa kijeshi walimkamata Rais Kabore wakimtuhumu kwa jinsi anavyoshughulikia uasi wa itikadi kali nchini humo. Nchi sasa iko mikononi mwa kundi la Patriotic Movement for Preservation and Restoration linaloongozwa na Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo. Vuguvugu la MPSR limesema litarejesha utaratibu wa kisheria katika kipindi kinachowezekana. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ataangalia uwezekano wa vikwazo binafsi dhidi ya Rais Vladimir Putin iwapo Urusi itavamia Ukraine. Rais Biden amesema kunaweza kuwa na madhara makubwa kwa dunia iwapo Urusi itachukua hatua kwa taifa hilo lililoko katika mpaka wa kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kauli za Biden zimekuja huku viongozi wa magharibi wakirudia tahadhari zao kwamba Urusi italipa gharama nzito kwa uvamizi, na Urusi inaishutumu Marekani na wengine kwa kuzidisha wasiwasi juu ya suala la tuhuma kwa wanaopanga kuingia Ukraine. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia jioni njema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.